Naitwa Coach Johaness John, Love Life Coach. Leo tunataka tuangalie kwamba wewe mahusiano yako ukiyafanyia evaluation unaona nini sasa kinaendelea kwenye maisha yako ya mahusiano. Nataka nikwambie kwamba kanuni pekee ya kuwa na mahusiano yenye furaha ni kila siku kuwa unajifanyia tathmini kwenye mahusiano yako. Lazima kila kikicha au kila siku lazima uwe unajaribu kumeasure, je, mpenzi wako anakuchukuliaje? Lakini pia wewe unamchukuliaje mpenzi wako? Ni mambo gani yamefanyika mazuri? Mambo gani yanaleta vikwazo kwenye mahusiano yako? Ni mambo gani sasa uyashikilie? Ni mambo gani sasa ya kuacha kwenye mahusiano yako? Nataka nikwambie kwamba kama unakuwa haufanyi amendment kwenye mahusiano yako, kuna hatari kubwa ya yale mahusiano kuja kupata changamoto. Lazima uwe unakaa unatafakari, je, tunaishi kwa furaha mimi na mpenzi wangu? Kama tuishi kwa furaha, ni mambo gani yanasababisha sisi tunatengana, tunakorofishana, tunagombana, tunatofautiana? Ukiweza kujua vyanzo vile, na maana unaanza kudili na kimoja baada ya chingine. Kama ilikuwa ni lawama, kama ilikuwa ni humthamini mpenzi wako, hamheshimiani, basi vile vitu ambavyo vilikuwa vimeondoka mnaanza kuvijenga taratibu. Nataka nikwambie kwamba mabadiliko kwenye mahusiano sio kitu cha usiku mmoja. Una uwezo wa kudili na tatizo moja baada ya lingine, moja baada ya lingine, lakini ndani ya muda mfupi mnashangaa mmekuja kujenga yale mahusiano yenye afya, yenye kuaminiana, kuthaminiana na kujaliana. Na mwisho wa mwisho mnaanza kuishi kwa furaha na amani hapa duniani. Mimi nataka muwe na afya njema, muwe na mahusiano mazuri, lakini pia muwe na utulivu kwenye mahusiano yenu. Asante sana. Naitwa Coach Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.